Ikiwa ni katika somo la 8 na mada ambayo tutakuwa tukiangazia katika juma hili inafahamika kama kupanga kwa ajili ya mafanikio, ikiwa ni katika wiki ya Februari 18 hadi Februari 24. Na kama ilivyo ada, tukaweze kupata ombi kutoka kwa Mwalimu Anthony.
Tuweze kuomba. Nakushukuru Mungu kwa wema na fadhili zako. Asante kwa wema wako ambao ni mwingi miongoni mwetu. Tunapoenda kusoma leseni ya wiki hii, tunaomba Roho wako kuwa pamoja nasi. Katika jina la Yesu naomba hata na kuamini. Amina.
Amina. Na kabla ya kuanza, tuweze kupata fungu la kukariri.
Fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Wakolosai 3 mstari wake wa 23 na 24 inasema, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi mnapomtumikia Bwana Kristo.
Kwa hivyo tunahimizwa kufanya jambo lolote kana kwamba tunamfanyia Mungu. Kwa hivyo iwe ni kazini ama ni shughuli zetu za kila siku, tunafaa kufanya mambo yote kwa uadilifu, ambalo ni somo tutakutana nalo natumai ni siku ya Jumatano kama sijakosea.
Naam.
Na sijui kama unaweza mwambia msikilizaji mafanikio ni nini. Unajua kuna mafanikio kwa mtazamo wa ulimwengu na pengine kuna mafanikio kwa mtazamo wa Biblia.
Mwalimu, naweza sema mafanikio kwa mujibu wa Biblia,
Naam.
kuna zile ahadi, tuseme kuna zile ahadi ambazo Mungu amewekea watu wake.
Naam.
Kwa hivyo hizo ndizo baadhi ya yale mafanikio. Ukishafanya kulingana na matakwa ya Mungu utaweza kupata zile zawadi ama yale aliyo tuahidi. Nafikiria hayo ndiyo mafanikio.
Sijui ukiangalia kisa cha Yusufu ambaye pengine aliuzwa kule Misri, na baada ya kuwa amepitia changamoto nyingi akaweza kuwa mtu wa kutajika sana katika ufalme ule.
Naam. Kutoka jela mpaka kukua kama gavana hivi.
Naam.
Naam.
Alafu pia kwa pande mwingine tunamwangalia Yohana Mbatizaji ambaye baada ya kutoka kwenye gereza anakatwa kichwa chake, na bado Mungu anasema yeye ni mkubwa kwa wale ambao wamewahi kuzaliwa.
Kweli. Naam. Kweli.
Sijui hiyo inakuwa ni mafanikio kweli ukiangalia mambo haya mawili, kwa sababu mmoja ametoka kwenye hali ya chini ameenda kwenye hali ya juu, mwingine ametoka kwenye hali ambayo tunaweza sema kimabano ni nzuri hadi kuuawa.
Mwalimu, mafanikio ni kulingana na Mungu anakufanyia mambo ambayo yataokoa moyo, si ambayo yatafanya vile wanadamu wanafikiria.
Naam. Kwa hivyo kuna mafanikio pengine ya dunia ambayo watu wanapima kulingana na mali,
Naam. Kulingana na mali, kulingana na cheo, tabaka vile.
cheo na mambo kama hayo, lakini kwa Biblia inakuwa ni vingine.
Naam.
Sijui kama utatusomea Mathayo 11:11.
11:11 inasema, amini nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye.
Kwa hivyo hajatokea mtu yeyote ambaye ni mkuu kuliko Yohana Mbatizaji.
Naam.
Nakumbuka Yohana Mbatizaji alitoka gerezani na kuuawa.
Kweli. Na kuuawa. Aha.
Kwa hivyo lakini bado anaitwa mtu mkuu. Kwa hivyo mafanikio kwa Biblia pengine inaweza isikuwe ni mafanikio yale ambayo mtu ambaye wale ambao si wa kiroho wanaweza wakasema ni mafanikio.
Ya kidunia. Naam.
Siku ya Jumapili ni mambo ya kwanza yawe ya kwanza. Sijui msingi bora ni upi?
Msingi bora ni kujenga imani yako katika ule mwamba.
Kujenga imani katika mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Sijui kama utatusomea Wakorintho wa kwanza 3:11 ili tuweze kuthibitisha hili.
Kweli.
Kwa hivyo kwa mambo yote ambayo tunafanya tunafaa kujenga katika msingi ambao ni imara, ambao ni Yesu Kristo.
Wakorintho wa kwanza 1:2.
Wakorintho wa kwanza 3:11.
Sorry, yeah. Inasema, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaje kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo.
Kwa hivyo msingi ni, kwa hivyo kwa kila jambo ambalo tunafanya tunafaa kuweka msingi imara ambao ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Kweli. Naam.
Na pale ambapo tunakuwa vijana, kama ambapo Mhubiri 12:1 inasema, sijui kama utatusomea Mhubiri 12:1.
12:1 inasema, mkumbuke Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zile mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo.
Kwa hivyo ni kumkumbuka Bwana katika ujana.
Ujana. Naam.
Na kwa hivyo kwa kufanya hili ni katika mambo yote ambayo kijana anafanya. Iwe ni mambo ya kumchumbia mchumbaji, iwe ni mambo gani tena yale, kazi, mienendo yake, kila kitu kinafaa kuendana sawasawa na neno la Mungu.
Naam.
Kwa hivyo tunamkumbuka Bwana tungali na nguvu.
Nguvu. Kweli.
Sijui kama una jambo la kuongezea katika siku ya mambo ya kwanza ambayo ni siku ya Jumapili.
Nilipokuwa naangalia hapo leseni niliona mwandishi anasisitiza sana kumtumikia, yani kuweka mambo ya kwanza kwanza ni yale ambayo yanayokupea ufalme wa mbinguni.
Naam. Naam.
Hayo ndiyo mambo ya kwanza, sababu hata tunasema pale,
Mathayo 6:33, tafuta ufalme wa Mungu kwanza.
naam, na alafu mengine utasindikiziwa.
Naam.
Kwa hivyo niliona tu la msingi ni hilo hapo.
Kwa hivyo ni kumweka Mungu mbele na kila na mambo yote yananyoka sawa sawa.
Naam. Kweli.
Sijui siku ya Jumatatu ni baraka ya kazi. Je, kuna baraka kwa kufanya kazi? Na je, kabla ya dhambi binadamu alipewa kazi ya kufanya?
Mungu alipomuumba Adamu na Hawa pale shambani mwa Edeni, ile kazi aliwapea ilikuwa ya kutunza lile shamba.
Naam. Naam.
Na Adamu kama vile kuwapea wale wanyama majina.
Naam.
Na hiyo kazi mwalimu ilikuwa imebarikiwa, sababu ni Mungu mwenyewe ameipeana.
Naam.
Kwa hivyo Mungu ni mfanyikazi, ndio maana hata yeye alidedicate ama alitupea hiyo karakta yake ya kuwa pia wafanyikazi.
Kwa hivyo alitupatia tabia tuweze kuwa wafanyikazi wenzake.
Naam, naam. Naam, na tunaona ukisha ilifanya ile kazi kama Adamu na Hawa vile walikuwa wanafanya kazi, walikuwa wanafanya kazi inapendeza, shamba linapendeza na kuna nawiri pale.
Naam. Naam, kwa hivyo kazi ni baraka hata kabla ya anguko na si tokeo la anguko kama vile ambavyo watu wengi wanahoji.
Naam.
Kwa hivyo Mungu alipomuumba Adamu aliweza kumpatia kazi ya kufanya.
Naam. Kweli.
Naam. Sijui kazi ina manufaa pengine kwa binadamu.
Kazi ina manufaa kwa binadamu sababu mwalimu, ukiangalia saa hii watu wamewacha kazi, wanataka kupata pesa bila kufanya kazi.
Naam.
Na bila shaka ukifanya kazi with ile kimombo wanasema with a due diligence, yani ikiwa uiweki corruption yoyote.
Kwa hivyo watu wengi wanataka njia ya mkato ili kuweza kujipatia mali, kujilimbikizia mali kwa njia rahisi rahisi, lakini hawataki kufanya kazi.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio maana hata pale wiki iliyopita tulipokuwa tunasoma kuhusu tithes and offering, inasema siku 6 fanya kazi.
Naam. Naam.
Unaona eh? Kwa kile umebarikiwa nacho kutoka kwa zile siku 6 ndicho unachotoa fungu la kumi.
La 10.
Lakini so ni kuonyesha mwalimu kifupi, kazi ni Mungu amepeana na kazi ni mibaraka.
Kwa hivyo Mungu pia alituagiza kwa siku 6 fanya kazi, kama ninakupata, ninakuelewa vizuri.
Naam. Bila shaka.
Naam, na ukisoma Wathesalonike wa pili 3:8 na 10, na tunaona mpango wa Mungu ni kufanya kazi kwa binadamu, pale ambapo Paulo anasema mtu asipofanya kazi basi na asile.
Sile, naam.
Na ukisoma Mhubiri 9:10 inasema tufanye kazi sasa kwa uadilifu, kwa sababu kule ambako tunaenda hakuna kufanya kazi.
Hakuna kazi. Naam.
Kwa hivyo ni tunahimizwa kufanya kazi, na kazi ina baraka. Naam. Tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumanne ambayo ni miaka ya kuchuma kipato. Je, kusudi la Mungu ni watu wazembee ama kuna wakati ambao pengine inafika ukishakuwa na familia? Kwa sababu tulisoma tunafaa kumhusisha Mungu katika kutengeneza familia zetu.
Naam.
Je, tukianza familia tunafaa kuwa na kazi ama tunazembea zembea, inakuwa vipi?
Lazima ukuwe na kazi.
Naam.
Na lazima uchape kazi ili uweze kupata mahitaji ya kifamilia.
Naam. Na lazima pia ukiwa na familia muweze kufanya kazi kwa ushirikiano, kwa sababu inafunza kuweza kushirikiana.
Naam.
Waswahili husema Waswahili husema
Umoja ni nguvu, utengano udhaifu.
umoja ni nguvu. Kwa hivyo utengano ni udhaifu.
Naam.
Pale ambapo wanafamilia wanakuja pamoja kwa kusudi moja la kuweza kufanya kazi, inaleta hata umoja miongoni mwa wao.
Naam. Kweli.
Kwa hivyo ni agizo la Mungu pia tuweze kufanya kazi.
Naam.
Ukisoma Timotheo wa kwanza 5:8 ambayo inasema mtu ambaye hawezi kukimu mahitaji ya kifamilia yake ama hawezi kushughulikia mahitaji ya familia, pengine ni mtu ambaye hafai kuwa Mkristo, ni mtu ambaye pengine amekengeuka, ni mtu mbaya kushinda hata wale ambao hawajajua nuru ya Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo neno la Mungu liko wazi kuhusiana na watu ambao wanazembea.
Naam.
Na sijui Wakolosai 3:23 na 24 ambao ni kifungu ambacho tumerejelea, tumeweza kuona jinsi ya kufanya kazi, na tumeona jinsi ambavyo tunafaa kuifanya ili tukaweza kupokea mibaraka, kwa sababu tunafanya kazi ni kana kwamba tunamfanyia Mungu kazi, si pale ambapo pengine kuna supervision ama pale ambapo kuna mtu ambaye anakuangalia ndiposa unafanya kazi.
Mm. Kweli. Mhm. Kweli.
Kazi inafaa kufanywa kwa kiuaminifu.
Kiuaminifu. Naam.
Kwa hivyo mume ni mtu ambaye pengine ni mtafutaji, lakini kwa maisha ya sasa pengine pia kina mama pia nao inabidi pia na wao waweze kutafuta tafuta angaa, unajua, ili waweze kukimu mahitaji.
Aha. Ili kidogo kidogo kinajaza kibaba.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo sijui watoto pale ambapo watoto wanatoka, tunajua watoto ni mibaraka kwa familia. Je, tutawaelekeza kivipi? Jambo la kwanza ambalo leseni alisema ni kuweka mazingira ya nyumbani ya Kikristo.
Kweli.
Jambo la pili ni kuwafundisha utayari wa kufanya kazi na kuithamini, na jambo la tatu wasaidie kupata elimu bora.
Naam. Mhm.
Naam, kwa hivyo ni vitu vitatu ambavyo tunafaa kuviangalia kwa sana.
Lakini jambo la kwanza kabisa, mazingira ya kinyumbani yakuwe ya Kikristo.
Naam. Naam, hilo ni sijui una jambo la kulizungumzia pengine.
Unajua mwalimu, unaweza pia watoto hayo mambo mengine, lakini wasipokuwa na ule msingi wa Kikristo, hakika hayo mambo yote ni vanity, ni ubatili.
Naam. Naam. Kwa hivyo wanasema mfundishe mtoto mambo ya Mungu na hata akiwa mzee hata yasahau.
Hata akiwa mzee hata yasahau,
Iwapo atatoka, atakuwa mbegu itakuwa ulishapanda mbegu.
atarudi tu. Naam.
Kwa hivyo utakuwa umeosha ama utakuwa umenawa mikono.
Naam.
Kwa hivyo ni tujikaze sana kuhakikisha kuwa familia zetu ziko ndani ya Mungu.
Kabisa.
Siku ya Jumatano ni kufanya kazi kwa uadilifu.
Naam.
Naam, kisa ambacho kimepatianwa hapa ni Yakobo pale ambapo anaenda kwa Labani.
Kwa yule Labani
Alafu inakuwa kuwaje?
anapiga miaka 14 pale.
14, na tunajua
Labani anafanikiwa kweli kweli.
na ikifika wakati wa kutoka anasema vipi?
Jamaa anapotoa anamwambia usitoke sababu
Ukiwa hapa ni baraka kochokocho, kwa hivyo baki hapa.
na naam. Naam. Kwa hivyo ule uaminifu wa Yakobo kufanya kazi kiuaminifu na kiuadilifu pale kwa Labani ndio ilifanya kupitia Yakobo Labani akaweza kubarikiwa.
Naam. Naam. Naam.
Bila shaka mwalimu, kumbe kupitia kwa kazi zetu, mahali tunapofanya kazi tukifanya kiuadilifu, tunaweza fanya hata hao watu wengine waweze kufanikiwa, na kupitia ule ufanyaji uadilifu wetu wa kazi waweze kuiona nuru, tuweze kuongoza kwa Yesu Kristo ambaye ndiye nuru ama ndiye tegemezi letu
Naam, na tunaona pia Yusufu ukisoma Mwanzo 30:27 pia naye kutokana na kule mafanikio ambayo alikuwa ameleta katika nchi ya Misri iliweza kumfanya akaweza kumtambulisha Mungu kwa ile nchi.
nchi nzima. Na Mungu.
Kwa hivyo kama vile ambavyo umesema, kazi zetu zinaweza pia mtambulisha Mungu.
Naam. Naam.
Lakini ikiwa tunadai sisi ni Wakristo alafu kazi zetu pengine
Tunafanya watu wanamdharau Mungu.
zinaonyesha giza giza, itakuwa si jambo la kufurahisha ama si jambo la busara.
Kweli.
Kwa hivyo kufanya kazi kwa uadilifu, lazima mtu awe mkweli, awe ni mtu wa kuaminika, awe ni mtu ambaye ni mwaminifu na mtu mwenye maadili.
Naam. Naam. Kweli.
Kwa hivyo mambo haya ukiweza kuyazingatia, kazi unaichapa vizuri na jina la Mungu linatukuzwa.
Bila shaka. Amina.
Naam, na ukisoma Korintho wa kwanza 10:31 ambayo inasema kwa kila jambo
Wakorintho wa kwanza tunazisoma eh?
Kwa kila jambo tulitendalo tulitende kwa utukufu wa Mungu. Kwa hivyo mambo yote yanafaa kutendwa kwa utukufu wa Mungu, iwe ni kazi, iwe ni
Oh, kwa utukufu. Naam. Inasema basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
kwa hivyo ni kwa utukufu wa Mungu, Mungu akaweze kuhimidiwa. Siku ya Alhamisi ni kutafuta ushauri kutoka kwa Mungu. Je, unatafutaje ushauri kutoka kwa Mungu?
Kwa wale mitume wa kwanza walipokuwa kabla wafanye jambo lolote, kwanza walikuwa aidha wanaenda kwa mtu ambaye anaaminika ni mtu wa Mungu, wanamuuliza mashauri, ama wao wenyewe moja kwa moja wanaweza kumwomba Mungu, kama watu kama Musa wanamuuliza Mungu hapa anapaswa kufanya nini.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo ni vizuri utangulize Mungu katika jambo ambalo unalolifanya ili aweze kukuongoza kikamilifu, usiende kwa hanasa zako za kimwili, sababu unaweza ona wewe kile kitu kinakupendeza ikiwa ni wewe tu
Naam.
kwako kinakupendeza, lakini ikuwe nayo hilo jambo na mbingu hazipatani mahali.
Naam, na Zaburi 1:1-3, sijui kama unaweza kusoma.
1:1-3 Zaburi. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa mwenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezao, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mtu uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo linafanikiwa.
Kwa hivyo kila jambo analolitenda linafanikiwa, na sababu kuu ni gani?
Kweli ni kumtanguliza Mungu.
Amemtanguliza Mungu. Kwa hivyo kwa kila hatua ambayo anapiga, Mungu anaongoza hatua zake.
Naam.
Na tunajua Mungu akiongoza hatua zako anazipanga kuelekea mafanikio.
Tunaona mwalimu wa Isaia pale, Mungu ndiye anaongoza hatua zetu.
Naam.
Kweli
Kwa hivyo ukisoma Mithali 3:5-8 ambayo inasema usije ukazitegemea akili zako, bali kwa kila jambo mtegemee Mungu, mtangulishe Mungu kama vile ambavyo umesema.
mwenyewe mtangulize Mola. Naam. Naam.
Kwa hivyo kuna mambo ama kuna kanuni ambazo tunaweza kujifunza kutokana na masuala ama misingi ya kifedha. Na swala la kwanza ambalo tunaweza kujifunza ni kuwa na mpangilio, si kupata tu pesa na kuanza kuzitumia kiholela holela. Lazima uwe na mpangilio jinsi ambavyo unatumia fedha zako. Jambo la pili, tumia kidogo kuliko unachopata. Kuna wale ambao wanapenda kutumia zaidi ya kile wanachopata, kwa hivyo mara nyingi wanakuwa wako kwenye madeni.
Naam.
Jambo la tatu ni weka akiba fungu fulani kutoka katika kila kipindi cha malipo, ndiposa unaweza kuwa na akiba. Kwa hivyo hata siku za usoni, iwapo kutakuwa na hali ambayo si nzuri, utakuwa uko na akiba ambayo utapata pesa kutoka pale.
Uko na akiba, unachuna kitu pale.
Epuka madeni kama uviko ambao tumekuwa tukijifundisha.
Naam.
Kuna madeni mengine ambayo ni yanaepukika labda kwa sababu ya tamaa ama nini, tumejiweka katika madeni. Kwa hivyo madeni tunaepuka kabisa.
Kweli.
Jambo la tano ni kuwa mfanyikazi mwenye bidii. Ukijibidisha katika kila jambo na ukiwa umemtangulisha Mungu kwa hilo jambo, unafanikiwa.
Utafanikiwa bila shaka.
Jambo la sita ni uwe mwaminifu kwa Mungu kifedha, kama vile ambavyo amesema 10% leteni kwenye ghala lake.
Naam. Gala
Jambo la sita ni kumbuka kwamba dunia hii si makao yetu halisi. Kwa hivyo hatufai kuishi katika dunia hii ni kana kwamba tunadumu katika dunia hii, kwa sababu tunajua ni mengi ambayo yapo.
tuwasafiri. Kweli
Mtu anakufa wakati wowote na mali ambazo alikuwa amezikwamilia watu wengine wanakuja kuzikula.
linabaki. Naam, wanabonda
Kwa hivyo hakuna haja wewe kufanya kazi kwa bidii,
poteze moyo
unapoteza roho yako na mali inapotea.
na mali yanaupata wako.
Kwa hivyo inakuwa hasara mara mbili.
Naam.
Kwa hivyo nusuru zote, ndiposa ukaweze kuwa kufikia uzima wa milele.
Kweli.
Mpenzi mtazamaji, tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni wiki hii. Tunaomba muweze kujumuika pamoja na sisi katika wiki ijayo katika uchambuzi wa lesoni. Tutatamatisha kwa ombi. Tuamini tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukurani kwa yale yote ambayo umeweza kutufanyia.
Kwa mafunzo ambayo tumeweza kusoma katika juma hili kwamba kwa kazi zote tunafaa kufanya kana kwamba tunakufanyia wewe. Tupatie moyo huo na ukaweze kutukumbusha pale ambapo tunasahau. Ukaweze kutupatia Roho Mtakatifu, akaweza kutuvuvia kwa kutukumbusha mambo ambayo tumekuwa tukijifunza, kwa sababu tunajua Roho Mtakatifu anatuelekeza katika kweli zote na anaweza kutukumbusha yale ambayo pengine yanataka kutoweka katika akili zetu. Zidi kuwa pamoja na sisi na wasikilizaji, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini. Amina.